Kutotekelezwa kikamilifu kwa Mwongozo wa Malezi na Unasihi na Ulinzi wa Mtoto kwa Shule na Vyuo vya Ualimu Tanzania wa mwaka 2020 kunahatarisha usalama na afya kwa wanafunzi. Uchunguzi wa Mwananchi umebaini kuwa mbali na hilo, hali hiyo pia inachangia kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili miongoni mwa wanafunzi. Uchunguzi uliofanywa na waandishi wa habari wa Mwananchi kwa takriban miezi mitatu katika shule tisa za msingi na sekondari katika wilaya ya Ilala, Ubungo na Temeke jijini Dar es Salaam umebaini kutotekelezwa kwa mambo mengi ya msingi ya mwongozo huo, hivyo kuweka rehani maisha na makuzi ya mamia ya watoto hao. Shule hizo ni Jika iliyopo Tabata, Yangeyange, Msongola Mpya na sekondari ya Kisungu na Ari zilizopo wilaya ya Ilala. Pia zipo shule za msingi Malamba Mawili na Makoka na sekondari ya Makoka zilizoko wilayani Ubungo na shule ya msingi Temeke iliyopo wilaya ya Temeke. Madirisha na milango ya shule hizo hayafungwi, hakuna ulinzi wala taa, hivyo kutoa mwanya kwa baadhi ya watu kutumia kasoro hizo kufanya vitendo visivyoendana na maadili ikiwemo kugeuzwa kuwa madanguro. Mkurugenzi wa mtendaji wa halmashauri ya Ubungo Aaron Kagurumjuli, licha ya kusema hajapata taarifa kuhusu shule kugeuzwa eneo la kufanya vitendo hivyo visivyoendana na maadili, ameahidi kufanya uchunguzi, tukibaini kuna ukweli tutachukua hatua stahiki, amesema mkurugenzi huyo. Wakati Kagurumjuli akiahidi uchunguzi, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema kuna mpango wa kujenga ukuta kwenye shule hizo zote wilayani humo ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi.